There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Good morning. Mimi niko salama. Habari zisafika kemu kemu hivi punde. Habari mpya. OCS is nowhere to be found. OCS is nowhere to be seen. Amepotea. Kiplanyash. You get? Mzee amekula kona. You know, Senior Dave walikuwa wamesema juzi Kiplagat, the OCS, a very big criminal, alikuwa amefutwa kazi. Lakini sasa ikawa imeibua maswali mingi, atafutwa kazi namna gani, itakuwa aje, ni nini kimeendelea, what's not happening, hatawezaje kufukuzwa kazi hivyo hivyo. But sasa ndio tumekuja kujua kile kitu ambacho kilikuwa kinajiri. Hapa sasa ndio kuna ukweli umefika. Kumbe OCS alikuwa ameonywa mara kadhaa na wakubwa wake ofisini, manake utendakazi wake ulikuwa umeonekana hakuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. And from there the colleagues ambao alikuwa anafanya kazi pamoja na wao walikuwa wamecomplain several times. Kama vile mlienda kwa ile police station, mliona there is nothing that was happening on the ground. Yaani mambo ilikuwa tu ni hivyo, kila kitu piu, hakuna kitu, mambo ni hivyo to a point hata haelewani with the other officers ambao walikuwa kwa hiyo police station. Ni yeye na Kibet, hao ndio watu peke yao walikuwa wanaelewana, pamoja na ile jamaa mwingine mwenye walikuwa wanapea shilingi 50 anawasaidia kufanya kazi. Sasa ikawa imegundulika kuna mambo fiche ambayo Kiplanyash anafanya in that police station, na hiyo mambo haikuwa mengine, ni ile ya kuleta dawa za kulevya, kuhifadhi hapo, kuendeleza kazi zake binafsi. Lakini ile kazi yenye alikuwa amepewa kufanya in that police station, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Hata wananchi, the members of the community, they were complaining about Kiplanyash. Mambo tu ni kuangamiza, but nothing good is being produced from that police station. That is why Kiplanyash akawa ameondolewa hivyo na haraka. Maana si eti hata hii makosa yenye amefanya fanya ya kukosea Senior Dave, ya kuua watu, haikuwa imefika mahali. Maana those mistakes zingekuwa zimejumuishwa sivike mbele ya mahakama. Kiplanyash hii mungekuwa mnasikia amefungwa, amefungwa yake yote. Chenye kilifanya akafutwa kazi ni ile ameshindwa kufanya kazi. Hakuna kazi yenye anafanya. Saa hii ndio hata mliona the police station at least imeanza kuwa renovated. Walls zimeanza kujengwa. Yaani hata ukienda huko unaangalia unaona kweli there is something that is happening there. Oi, Kiplanyash. Mimi sasa I'm worried. Na kuna kitu ambacho kinanishangaza hapa sasa. Kwa sababu serikali yenyewe imesahau thibitisha Kiplanyash hayuko kazi. Kiplanyash is nowhere to be seen. Sasa I'm wondering with only one person. Na by the way, mimi hata nikiongea nikifika hapa ninasikia kama ninasikia hasira ndani yangu. Manake sasa Kiplanyash atakuwa ameepa hivyo. And I'm telling you, hivi ndivyo Kiplanyash asaenda. Yale yenye ametenda, zile vitu zenye alikuwa na amefanya, amemuumiza Senior Dave ya kutosha. There is no justice ambayo inaenda kufanyika. Because sasa kama hayuko, utaenda kumtafuta wapi? Ndio ukuje kumkesi, ukuje kumwambia ulifanya hivi na hivi, utampata wapi? Ameenda. Na hivi sasa ndiye ataenda wakisikana na Bravo vizuri, wafufue ile kazi yao upya.
Sasa ndio inaenda kuwa either iwe kali ama iwe imepotea kabisa. Manake OCS sasa hana ile mamlaka yenye alikuwa nayo. Ile mamlaka yenye alikuwa analinga nayo, anatumia ofisi za serikali. Hata by the way, hata nimekuja kusikia kumbe gari za polisi ndizo zilikuwa zinatumika kusafirisha hiyo bangi yake. Manake gari ya polisi inaonekana hivi, hata kama ni kwa road block, gari ya polisi inaonekana inaachiliwa, nenda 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 nenda. Kumbe ni Kibet amebeba bangi. Hey. Kwisha. Kwisha. Sasa niko najua hata Bravo mwenyewe atakuwa amepata pigo. Manake vile kasi alikuwa na kasi ilikuwa inafanyika, saa hii haiwezi fanyika hivyo. They used to celebrate. Wanatumia mali ya serikali, wanatumia vyombo vya serikali kufanya hiyo kazi yao yenye ni kazi mbovu. Lakini saa hii they are nowhere to be seen. There is nothing more they can do. And by the way, ni Mungu amesaidia. Manake kile kiburi chenye OCS alikuwa nayo, ile kujiinua yenye OCS alikuwa nayo, sijui angetufanya namna gani ama angemfanya Senior Dave namna gani. But the way again, that being said and done, tunaweza tukafurahia tukaambia Senior Dave, huyu mtu sasa ametoka kazi, sasa at least you will get peace of mind. But mimi nataka kukuambia Senior Dave, there is no peace. You will not have peace of mind. Manake you will not, you don't know bado huyu mtu ataenda huko nje ajiandae kivipi. Manake OCS ni mtu mwenye alikuwa na bifu mbaya sana kuja kwa Senior Dave. Ni mtu mwenye alikuwa amemuamulia Senior Dave vibaya. So you never know huko alikotorokea. Manake sasa he is not an official OCS, wala hafanyi kazi kwa serikali tena. Uwezi ukajua huko nje ataenda kufanya nini. Labda anaenda akajiunga sasa na Al-Shabaab kabisa, ama akaamua sasa kufanya uhalifu kweli kweli. You never know. That is why mimi naweza nikawaambia tuendelee kumwombea Senior Dave, manake yule jamaa mpendi hata kidogo. Mimi nikifika hapo huwa ninasema hata kama tunasemanga tusiwe na lawama, tusifanye hivi, but for sure Officer Dennis alitulet down. Huo ndio ukweli na tuseme ukweli. Sasa saa hii kama OCS ameepa, OCS hayuko, nashangaa Dennis atamuarrest vipi OCS? Na Dennis sio askari. Kama anaweza akawa penye ana claim ni DCI, yani ni IPOA. IPOA anafaa kudeal na maaskari na OCS. So atamuarrest vipi? Manake yule ni raia. Kufika saa hii OCS ni raia, ni mtu yeyote yule kama mimi. Atamuarrest vipi? Ataenda kumwambia ufanya hivi na hiki na hiki na hiki lini? He had proper time ya kumuarrest OCS, lakini akamwachilia na akasema hawezi akamuarrest. Saa hii mimi nashangaa kile chenye anaweza akatuambia. But by the way, we have nothing to do. Sisi kikubwa zaidi tuendelee kumwombea Senior Dave, tuendelee kumwombea DCI Fred, and all will be well. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, tusikose kudumu katika maombi.